Kuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Kwani kwenye matumbo ya mama zetu tulitokaje? Nataka kumalizia hapa. Lakad jiitumuna furada kama halakanakum awwala marra, mtakuwa mnatujia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zetu. Kwenye matumbo tulitokaje wazee? Ulitoka umebebwa, leo ndugu yetu anabebwa, tunampeleka tumembeba. Ulitoka kwa mama umevalishwa nepi, leo kaka yetu anaivaa sanda. Lakad jiitumuna furada kama halakanakum awwala marra. Wallahi tena ulitoka kwa mama umetanguliza kichwa, leo ndugu yetu kaka yetu anatanguliza kichwa kuingia kwenye mwanandani. Wallahi umauti unatisha, na lau twengejua siku mtu anatoka roho tusingefanya upuuzi. Wallahi hakuna mtu angefanya upuuzi, wote tungejua kweli Mola wetu anatisha. Kikubwa katika mkusanyiko huu tumwombee dua mzee wetu, amsamee madhambi yake, amsamee yale aliyoyakosea. Kuna bwana mmoja akata ananihoji hapa, ananiuliza hivi, unasemaje kuhusu sanaa? Alikuwa ananihoji hapa, nikasema unaweza kufanya sanaa ikakupeleka motoni na ukafanya sanaa ikakupeleka peponi. Unafanya sanaa, kwa mfano unaigiza, ni namna gani watoto yatima uweze kuwalea, ni namna gani ufanye ibada ya kuswali, ni namna gani unakataza zinaa, ni namna gani unakataza kaumu Luti kwa kutumia sanaa. Kwa nini wewe Mungu asikuongezee? Lakini sanaa ukiitumia vibaya, nimemjibu huyo, ukitumia vibaya sanaa inaweza ikakupeleka pabaya, ukapata bahati mbaya, yaani duniani ukakosa, kaburini ukakosa, na akhera ukakosa. Na ukiitumia vizuri akili duniani unaweza kupata, sio upate pesa, yani mambo yako yakawa yanakunyokea, ukawa wewe Mwenyezi Mungu anakupa mitihani ya kiasi, ukafika kaburini Mwenyezi Mungu akalipanua kaburi, ikafika siku ya mwisho Mwenyezi Mungu akakupeleka katika janna. Kikubwa ni kumwombea dua ndugu yetu, Allah amuhifadhi, Allah amuondolee adhabu katika kaburi. Na wakati tunamuombea dua ndugu yetu, kila mtu afikirie baada ya mzee nani anafata. Unafikiria baada ya mzee nani anafata? Malakul Mauti alipata bahati moja tu kwa Bwana Mtume Muhammad. Anatoka malaika mbinguni wanalia, wanajua leo mtume roho inatoka. Namaliza eh? Roho inatoka leo, malaika wanalia, kipenzi cha Allah kinaondoka, mtume yuko katika sakaratul mauti. Sikiliza habari, nataka kumaliza. Mtume yuko katika sakaratul mauti, kitambaa kilikuwa kinawekwa kwenye maji, anapozwa, anagonga malakul mauti kuja kuchukua roho yake, anatumwa mtu, anaambia nendeni mkamwangalie huyo anakuja ni nani. Wakati wanagonga anafunguliwa, anaambiwa huu ni sakaratul mauti, amekuja kumtoa roho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika wote, arshi yote wako kimya. Malakul mauti anamwambia Mtume, leo nimetuma nije nikutoe roho, lakini unaweza ukamwambia Mola wako akakuongezea muda. Sikiliza majibu ya Mtume. Anasema hivi, kuna mtu ambaye anaweza akaitwa na rafiki yake akakataa? Mauti ikamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu, ndiyo kiumbe wa kwanza duniani toka dunia imeanza aliyeweza kuongea na malakul mauti. Wewe na mimi tena, ukipata bahati mbaya utaondoka usivyojua. Tumfanyie dua kaka yetu, ndugu yetu, Mwenyezi Mungu aweze kuhifadhi, na sisi tuliyebaki tufanye ibada, tufanye ibada ya swala, tuswali. Hili ni fundisho. Ndugu yetu alikuwa anajulikana, wallahi mimi nimemjua huyu kwa sababu ya rafiki yangu.
Mwogo mchungu. Na kanipigia, nimepata taarifa nikampigia, nikamtumia message leo. Nilikuwa natoka zangu safari. Sijapita nyumbani mjue. Sijapita nyumbani. Nimekuja moja kwa moja mpaka hapa. Na mimi nipate fadhila na sisi sote tupate fadhila. Inshallah, kabla ya kumaliza naomba tusome Ikhlasi tatu. Hizi Ikhlasi tatu zimwendee marehemu wetu. Mwenyezi Mungu alitengeneze kaburi lake, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, na wale ndugu waliobaki na jamaa wajue huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amewapa, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika msiba huu. Tusome Ikhlasi moja. Bismillah, Ikhlasi tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie wepesi maiti wetu.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie wepesi maiti wetu.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie wepesi maiti wetu.
Amin.
Na sisi tuliye hai, ya Rabbi, tunakuomba utupe umri tuweze kufanya ibada.
Amin.
Na utupe mwisho mwema. Tunakuomba Mola wetu na wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Tunakuomba ya Rabbi, makaburi yao uyafanye ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi.
Amin.
Wasalli ala sayyidina khalqihi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.